Ladies and gentlemen, I'm back on set to continue informing you the current affairs. A clever people are never wise. All men love success, but they hate a successful man. It is absolutely, completely, totality, and commonsensical when extracting sense out of nonsense. Brave Gen Zs, they successfully overpowered police, KDF officers today during their protests against the government, and they captured Nairobi Central Business District with all confidence. Before I continue explaining this, I'm requesting you, I'm begging you to subscribe. Consider subscribing by pressing the subscribe button that is down here. Remember again, if at all you want to receive all notifications once we upload video clips on this YouTube channel, turn on the notification bell that is against the subscribe button. And remember to share our content that we do upload on this YouTube channel every day. Share to other WhatsApp groups and even on a Facebook. That is the only way we can support each other and grow together. Vijana wa Gen Z leo waliwazidi maafisa wa polisi wakiwemo polisi wa kawaida na KDF. Mbona nayazungumza haya? Ilitangazwa kwamba hiyo jana, siku ya leo ya Jumanne, kutakuwa na maandamano makali kuelekea JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Wakajiunga pamoja, wakasema Occupy JKIA. Vijana hawa wakawa katika makundi ili waelekee kule, lakini ikumbukwe kuwa serikali ilikuwa ishajua haya kabla. Wakapeleka maafisa wa polisi katika uwanja wa JKIA, wakapeleka magari yale ya kumwaga maji, wakapeleka bunduki, kila kitu, vitoa machozi, wakapeleka kule. Wakawa wengi, wakawaongojea, wakasubiri vijana wa Gen Z vile walitangaza kwamba wange occupy JKIA. Lakini vijana hawa, they are wise, all of them, because they went to school. So baada ya kujua serikali imezingira, imeweka ulinzi mkali ikule, maana maandamano yalianza katika taifa letu la Kenya mwezi jana wa Juni tarehe 18. Sasa ni kama wameelewa or they understand all the tactics ambazo zinakuwa zinatumika na serikali. Wakasema sasa hatuendi kule JKIA, sasa tutabadilisha ili tuende katika mji wa Nairobi CBD. Ikumbukwe kuwa Acting Inspector General aliweza kuban protests within CBD. Sasa vile waliwadanganya wanaenda JKIA, wakaungana kwa makundi wakaenda CBD ile ambayo ilitangazwa hakuruhusiwi mtu kuandamana kule, wakaenda kule, lakini they were peaceful. These protesters, they were completely peaceful. They were marching within Nairobi CBD, demanding the national government to do according to their demands. Wakati walienda kule, they successfully occupied Nairobi CBD, na wale wengine wakiwasubiri kule JKIA, wakatumia mbinu zingine kuendesha maandamano siku ya leo. Na inasemekana kwamba kuna goons ambao walitumwa siku ya leo ili to disrupt protesters kutoendelea na maandamano, lakini walipata kichapo cha umbwa. Kwa wale ambao mnapitia mitandao ya kijamii hapa na pale, mumeona picha ambazo zinaendelea kusambazwa mitandaoni. Walipokea kichapo cha umbwa. Sasa vijana hao wa Gen Z waliendesha maandamano yao, lakini maafisa wa polisi wakawasubiri kule JKIA. Nao ndio wachache walienda kuona dalili vile ipo, wakarudisha majibu, wakaendelea kukusanyika na kuandamana na kuomba serikali kufanya vile wameomba serikali ikaweze kuwafanyia. Wamalize mambo ya corruption, ufisadi ukomeshwe, ufikishwe mwisho katika taifa letu la Kenya. Washughulikie mambo ya unemployment, ajira, wafanyikazi ama vijana hawa wengi ni wasomi. Sorry, wengi ni wasomi, lakini bado hawajapata kazi ya kuifanya licha ya kwenda shule na kusoma. Wameomba serikali ikaweza kuleta mabadiliko, na wengi walikuwa wakiandamana wanasema ya kwamba wale ambao mawaziri waliweza kubahatika na kurudishwa katika baraza la mawaziri hawastahili, kwa sababu walikuwa wanataka only new faces in the cabinet. Maana tunaelewa mawaziri sita waliweza kurudishwa na Rais William Ruto. Sasa Gen Z mbinu zile ambazo walitumia leo ziliwakanganya, ziliwachanganya maafisa wa polisi pia na wale wa KDF. Ndio maana wakaweza kuwa succeed, wakawazidi na kuingia katika katikati mwa mji wa Nairobi. Lakini kile ambacho niliona wakati nilikuwa nikitazama katika mtandao, walikuwa na amani walipokuwa wakiendelea kufanya maandamano yao, walikuwa na amani. Wengine walikuwa wamezibeba zile bendera ambazo ni za Kenya kuonyesha ishara kwamba wao ni wa amani na sio kutumia fujo, ila tu wanaandamana kwa amani kulalamikia ili mahitaji yao yakaweze kushughulikiwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Wakaandamana wakasema, na vijana wengine walikuwa wanaandamana katika kaunti zingine. Niliona vijana wengine wakiandamana katika mji wa Nyahururu, wakiandamana kule Kisumu, mji wa Kisumu hapo kaunti ya Kisumu. Vijana hao wa Gen Z walikuwa wanafanya maendeleo ya kuandamana. Na hata katika kaunti ya Kisii tuliona vijana hawa wakiandamana, ingawa kuna ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya wanahabari kwamba baadhi ya goons kwa lugha ya Kiung'eng'e walitaka kuingilia kati ili kudisrupt maandamano ya vijana hao wa Gen Z katika kaunti ya Kisii. Sijui kwa nini hawa watu wanajitokeza wakitumia maybe rungu na kuonekana ili kuleta picha mbaya eti vijana wa Gen Z ndio walikuwa wanatumia nguvu kifua kuendesha maandamano. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Gen Z walikuwa wakiandamana katika sehemu mbalimbali humu nchini wakiwa na amani. Lakini matakwa yao yale ambayo wanataka serikali ishughulikie, yakishughulikiwa, wao watasalimu amri na kusema sasa penye imefika, mumefanya kulingana na vile tulikuwa Tunahitaji. Sasa kitu tunataka ni kazi kuchapwa. Na ahadi zote ambazo zilitolewa na rais na viongozi wengine ambao wako katika mamlaka, wako katika uongozi, ahadi zile wahakikishe kwamba wamezipitia moja kwa moja na kutimiza zote, ili taifa letu la Kenya likaweze kusonga mbele. Kwa nini? Viongozi wengi wakati wa kura, wakati wa kampeni, wanapita hapa na pale kuwadanganya wapiga kura ili wakaweze kuwachagua, wakitumia false promises. Wakiingia katika leadership wanasahau. Sasa vijana wa Gen Z wamesema liwe liwalo, liwalo la liwe, ahadi yoyote ile ambayo inatolewa na kiongozi yeyote ishughulikiwe kabla ya miaka 5 kufika, la sivyo watasalimiwa vile wanaendelea kusalimia wengine. Kufikia hapo, naona vijana wa Gen Z nao walitoa information kwamba walikuwa wanataka waende katika uwanja wa JKIA ili kuuliza mbona serikali inataka ku hand over JKIA to a private investor. And actually I saw Premier Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Actually, I want to read what he said. He said JKIA is not on sale. Akasema uwanja wa JKIA hauendi kuuzwa. JKIA is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset, and if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that parliament endorses. Yaani akasema ya kwamba uwanja wa JKIA hauwezi kuuzwa ila tu watu wote wajulishwe na as parliament, penye sasa wabunge wanakaa, wapitishe jambo kama hilo kuendelea, ndio Wakenya wote wajulishwe. Hiyo ndio njia moja tu inaweza kupitishwa ili uwanja ukaweze kupeanwa. Lakini akasema JKIA is not on sale. Na hawa vijana wa Gen Z walikuwa wafike kule to protest against the government. Why maybe government is interested to hand over JKIA to a private investor. Lakini Musalia Mudavadi cleared the air by saying JKIA is not on a sale. So we have to wait and see what next. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndio natamatisha uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo na kuwajulisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, tuchapie subscription, naomba tu na kupembeleza ukaweze kutuchapia subscription, na kuna kengele kiko kando hapo kwa subscription, naomba tu ukaweze kuponyeza hicho kidude ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka hapa kila siku. Barikiwa na Mwenyezi Mungu, tukutane katika kanda itakayofuata. Asanteni sana.